Everybody, karibu sana kwenye The Trending ya J&R Mtita TV. Mimi naitwa Babu Ali the best. Yeah, shout out to my producer Tony, kila kitu kipo under control. Ukizungumzia big issue, big story sasa hivi ni kuhusiana na tetesi za usajili. Klabu kubwa sana Giant zinaendelea kupapatuana huko, of course kutunishiana misuli na vitu kama hivyo. Juzi kati Simba walitease kwenye akaunti yao ya Instagram bwana, akatuambia kwamba Afrika itasimama. Watu wakakaa tayari kujua kwamba kuna kipi kinafuata, kuna mchezaji gani ambaye atasajiliwa. Baada ya muda mfupi wakamposti Habibu Kyombo, nyota wa mchezo. Komenti zikawa nyingi sana kwa mashabiki wa soka wakisema kwamba hiki ndio kitu ambacho kinasimamisha Afrika. Imeenda mbali zaidi, yule jamaa ambaye amekuwa siku zote akiwapinga maneno mengi mtandaoni, kurusha vijembe. Kutoka upande wa pili, msemaji kutoka klabu ya Young Africans, Haji Manara akaona serikali kimya, akaja akalijibu, na tulijua tu Manara atajibu. Akaja akaandika kwenye ukurasa wake wa Instagram pale akiposti picha ya bara la Afrika, na akaja akaandika caption kwamba Afrika imesimama au makolo wametepeta, akiuliza hii nchi sometimes ina vijana wa hovyo sana, kwa hiyo Afrika nzima ndio imesimama? Yaani hili bara lenye heshima lisimamishwe kwa ubagumishi? Kwa akili yao ya matope walidhani leo wataondoa ajenda ya nchi, akimaanisha kwamba ajenda ya nchi ni swala la uchaguzi. Kujua kinachoendelea kuhusu uchaguzi la Yanga. Na kweli matokeo yake wamemtengenezea kijana wa watu lawama, akimaanisha Habibu Kyombo ambaye mtandaoni amekuwa sasa, comments zimekuwa nyingi sana za kuona kwamba hajasimamisha Afrika. Anadhiwakiwa bila kosa, kisa vijana wasiojua lolote kuhusu football wanaotafuta kiki za mitandaoni. Afrika inatingishwa kwa mambo makubwa, sio kuwafanya watu mazezeta. Nimelia sana leo, akaweka emoji za kulia kuambiwa Afrika itasimama, kumbe wamesimama wao huko kijiwe Samli na Nchingundu. Haji Manara sijui maneno anayatoaga wapi haya. Sasa haya aloandika, piga au vuta picha ndo anayaongea. Nchi inasimama. Tafuteni pesa makolo, la sivyo playoff inawahusu msimu ujao. Mkapapatuane na Friends Rangers. Hapa namaanisha masuala ya kushuka daraja na vitu kama hivyo. Kweli Simba itafikia huko kwa vile ambavyo anavyosema Haji Manara? Mimi na tufahamu, lakini Simba nao wana maana yao. Tuone Afrika itasimama vipi. Labda wana plans kubwa sana, kuna wachezaji watawasajili watasimamisha Afrika, na Haji Manara naye sasa hivi anaendelea kupiga mwingi, klabu yake inafanya vizuri. Hapa kuna vita kubwa sana tutaiona sasa hivi ya maneno na vitu kama hivyo. Sasa vita kama hizi za maneno, tetesi za usajili, kuna kialama hapa chekundu cha button nyekundu ya subscribe imeandikwa hapo, fanya kuigusa hiyo hapo, then gusa alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata stori zetu kutoka hapa J&R Mtita TV. Kwenye Instagram pale nenda andika J&R Mtita TV, fanya kutufollow leo ili uweze kupata updates zetu za michezo pamoja na burudani. Nitoe shout out sana kwa udhamini wetu mnene wa J&R Mtita Unisex Saloon. Najua kuna wadada wanapenda kunyolewa cutting kali sana, lakini kama huwa hawanyolewi vizuri, sasa fika kwenye saluni zetu hautojutia. Na kuanzia saa 2 kamili za asubuhi mpaka 4 kamili za usiku huduma zetu zinapatikana. Unaweza pia kutoa oda yako ukanyolewa, lakini nikupe location ambazo saluni zetu zinapatikana kwa pande za Dar es Salaam. Fika Buguruni mkabala na kota za polisi, Mtoni Kwazi Ziali, Kibada Kigamboni, Mikwambe Kigamboni pamoja na Temeke Sudan. Tunazingatia afya mtu wangu. Na of course kuanzia Jumatatu mpaka Jumapili tuko wazi. Fanya kutufollow leo kwenye Instagram J&R Mtita Unisex Saloon ili uweze kuona huduma zetu, uende ukapendeze. Hii hapa ni The Trending. Shout out to my producer Tony. Mimi naitwa Babu Ali.
J&R Mtita Unisex Saloon. Tunanyoa nywele mitindo yote kwa gharama ya shilingi 2000 tu. Tunafanya scrub kwa shilingi 2000 tu. Tunasokota dread, tunaosha miguu, tunaweka magic, wave, black, bleach, facial na tunapamba maharusi. Usiogope muonekano wa saluni zetu, gharama yetu ni nafuu sana. Wasiliana nasi J&R Mtita Unisex Saloon kupitia 0745 884 112. Wote tunawakaribisha.